Katika video ya leo naenda kushare na wewe aina tatu za ujuzi ambazo unahitaji kuwa nazo au kumaster ili uweze kuuza kama wazimu kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye unauza au unaendesha matangazo mbalimbali kwenye biashara yako ya mtandaoni, basi hii video ni kwa ajili yako, kwa sababu unaenda kujifunza aina hizi tatu za ujuzi ambazo zitakusaidia wewe kuuza kama wazimu, ambazo zitarahisisha safari yako ya biashara kwenye mtandao wa internet. Lakini hizi aina tatu za ujuzi zitakusaidia wewe kuweza kukuza biashara yako kwa haraka sana. Karibu sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali wa mtandaoni na karibu sana katika video hii. Aina ya kwanza ya ujuzi ambao unahitaji kuwa nao au kujifunza au kumaster kama mjasiriamali ambaye unaendesha biashara kwenye mtandao wa internet inaitwa traffic generation. Na traffic generation ni ujuzi ambao unatakiwa uwe nao, ambao huu ujuzi unahusika kwenye kuendesha matangazo ya faida, yaani jinsi ambavyo wewe unaweza kutangaza biashara yako, bidhaa yako, huduma yako mtandao wa internet kwa faida. Hii inaitwa traffic generation. Kwa hiyo unatakiwa uwe na huu ujuzi ili uweze kuendesha matangazo kwa faida, kwa sababu wajasiriamali wengi sana wanalalamika kwamba wanaendesha matangazo lakini hawapati wateja, au wanaendesha matangazo lakini wanaishia kupata hasara. Matangazo yanaenda lakini hayaleti wateja au yanatumia hela nyingi sana, kwa hiyo wanapata hasara. Sasa kama mjasiriamali ambaye unataka kuuza kama wazimu, au kama mjasiriamali unataka uuze biashara yako kwa wingi zaidi, uuze bidhaa na huduma yako kwa kiasi kikubwa zaidi, basi unahitaji kujifunza au unahitaji kumaster hii skills au ujuzi wa traffic generation, kwa sababu huu utakusaidia wewe kupata wateja wengi sana, lakini vile vile utakusaidia wewe kuuza biashara yako au kuendesha matangazo yako kwa faida bila kupata hasara wala bila kupoteza pesa zako kwenye matangazo. Na zipo aina nyingi sana za traffic generation. Unaweza kutumia Facebook kwa kutumia Facebook ads, unaweza kutumia Instagram kupitia Instagram ads, lakini vile unaweza kutumia YouTube kupitia YouTube ads, lakini vile kuna matangazo mengine ya Google ambayo yanaitwa Google Ads na kadhalika. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao ili uweze kuendesha matangazo yako kwa faida, ili uweze kurahisisha safari yako ya kupata wateja kwa mtandao wa internet. Aina ya pili ya ujuzi ambao unauhitaji kama mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unaendesha biashara kwa mtandao wa internet unaitwa sales funnel. Na sales funnel maana yake ni ile hatua kwa hatua au safari ambayo mteja wako anapitia kutoka kwenye mtandao wa internet mpaka kuja kuwa mteja wako maalum au mteja wako ambaye analipia. Kama unavyoona hapo kwamba ni mchakato wa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua ambazo mteja wako anatarajiwa anazipitia kutoka kukuona mpaka kukupenda na hatimaye kuamua kununua bidhaa yako baada ya kukuamini katika hiyo huduma yako ambayo unatoa. Kwa hiyo hii ni sales funnel na zipo za aina mbalimbali kama ambavyo nimekuonyesha hapa. Kuna hii ya kwanza ambayo kwamba mtu wewe unaendesha tangazo lako kwenye mtandao wa Facebook kwa kupitia Facebook Ads. Baada ya hapo unampeleka kwenye WhatsApp. Na hii WhatsApp inaweza ikawa ni WhatsApp ya kawaida, unampeleka kwenye DM ambapo ndo unaongea naye mpaka mnafanyana mauzo au mnauziana. Lakini vile vile inaweza ikawa ni WhatsApp group kwamba wateja wako watoka kwenye mtandao wa Facebook kupitia matangazo yako ya Facebook wanakuja kwenye WhatsApp group ambapo ndo unatoa value au unaelimisha zaidi kuhusu ile ofa yako au bidhaa huduma yako. Baada ya hapo wanakuwa wateja. Hii ni aina ya kwanza ya sales funnel. Lakini aina nyingine ya sales funnel ambayo nimekuwekea hapo kwamba wateja wako unawatoa kwenye Facebook kwa kupitia matangazo yako ya Facebook, wanakuja kwenye website, ambapo pale kwenye website wanaweza aidha wakanunua moja kwa moja kupitia website au wanaweza wakajisajili ili ndo waelimishe zaidi kwa kupitia njia zingine kama za email. Baada ya hapo wanakuwa wateja wako. Zipo za aina mbalimbali, lakini hizi hapa ndo ambazo nimekuwekea hapo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na ujuzi wa sales funnel ili manake uweze kurahisisha uuzaji wako wa biashara kwenye mtandao wa internet. Sio unauzia moja kwa moja kwenye matangazo yako, bali tumia hii sales funnel au jifunze ujuzi wa sales funnel ili uweze kurahisisha uuzaji wa bidhaa zako kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao kama unataka kuuza kama wazimu kwenye mtandao wa internet. Aina ya mwisho inaitwa copywriting. Hii ni muhimu sana kwa sababu copywriting ni ujuzi wa kuuza kwa njia ya maandishi. Unapokuwa unauza kwenye mtandao wa internet, manake wewe na mteja hamuonani ana kwa ana. Yeye yupo kwenye mtandao na wewe upo sehemu nyingine ambapo sio mtandaoni, pengine hata uko mbali na yeye. Kwa hiyo ule ujuzi wa kutoa maneno ambayo yatamshawishi na kumlazimu mteja wako kuchukua hatua ambayo umeikusudia kwenye ujumbe wako wa matangazo au kwenye ujumbe wako wa mauzo ndio unaoitwa copywriting. Zile caption ambazo unaandika pale kwenye matangazo yako, yale maneno ambayo unapost pale kwenye Instagram au kwenye Facebook, zile video zako na zile picha zako ambazo zote unaziunda, lazima uwe na ujuzi wa copywriting ili uweze kuzalisha vitu ambavyo vitawavutia wateja wako kusoma, lakini vile zitawashawishi wateja wako kununua bidhaa yako kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Hii ndio muhimu sana sababu hii hapa itakusaidia kujua wateja wako wanataka nini, wana mapingamizi gani, lakini hii itakusaidia vile vile kutengeneza zile ad copies au yale matangazo ambayo yana ushawishi na yanavutia mteja kuchukua hatua. Kwa hiyo huu ni ujuzi muhimu sana. Huwezi tu kwenda tu na kuandika matangazo yako kwa kutumia lugha yoyote ile ambayo unajisikia. Vinginevyo watakuwa kwanza hawasomi, lakini vile vile itakuwa haishawishi wala kuwavutia kuchukua hatua. Kwa hiyo unataka kujifunza huu ujuzi kwa sababu huu ujuzi ni muhimu sana, kwa sababu utakusaidia katika maeneo mbalimbali, kuanzia kwenye kutengeneza captions za matangazo, kwenye emails, lakini vile kwenye post zako za kawaida ambazo unapost kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kwenye Instagram. Hizi nazo kama una huu ujuzi basi unaweza ukatengeneza mauzo vile vile hata kama bila matangazo, sababu utakuwa unatengeneza content au caption au post ambazo kwanza zinashawishi na zinawavutia wateja wako sahihi, na itakuwa rahisi zaidi wao kuchukua maamuzi kwa sababu zitakuwa za kuvutia na kuwashawishi kununua. Lakini pia kuna video ambazo utakuwa unatengeneza kama za kuelimisha wateja au za kuuza bidhaa zako. Kama una huu ujuzi itakuwa vile vile ni rahisi sana kutengeneza content au post au caption ambazo zitakuwa zinavutia na kushawishi wateja wako kununua. Lakini pia kuna kutengeneza sales letter au kutengeneza barua za mauzo. Kama una huu ujuzi utakuwa unatengeneza zile sales letter ambazo utaziweka kwenye website yako ambazo zitakuwa zinauza bidhaa zako bila wewe kuwepo pale, ambazo zinauza na kuuza na kuuza hata kama haupo. Kwa hiyo huu ujuzi ni muhimu sana kwa sababu utakuwezesha kuproduce au kuzalisha jumbe za matangazo au za mauzo ambazo zitakuwa zinashawishi na kuvutia wateja wako kuchukua hatua. Kwa hiyo nadhani huu ni ujuzi pia ambao ni muhimu sana, lakini vile vile umenielewa jinsi ambavyo nimefafanua kwamba uwezo wa kuuza kwa njia ya maandishi, ule uwezo wa kuuza wewe haupo, ndio inaitwa copywriting. Unatumia maneno au maandishi kuuza bidhaa au huduma yako mtandaoni. Na kama nilivyosema kwamba copywriting inahusika au inatumika sehemu mbalimbali, kuanzia kwenye caption ya matangazo yako, kwenye email, kwenye barua za mauzo, kwenye post zako kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile uuzaji kwa njia ya simu. Kama una waclose wale wateja au kama unauzia kwenye simu, basi ukiwa na ujuzi inakuwa rahisi kwa sababu utaweza kuongea vitu ambavyo vinawavutia na kuwashawishi wateja wako watarajiwa kuweza kuchukua hatua ya kununua bidhaa zako. Lakini vile maneno ambayo kwenye website, kama unatumia website kuuza, unahitaji ujuzi kwa sababu huu ujuzi utakusaidia kuzalisha maneno au kuunda maneno ambayo yanahusu mteja, ambayo yatavutia mteja, lakini pia ambayo yatashawishi mteja kununua bidhaa zako hata kama wewe haupo au hata kama wewe haupo mtandaoni. Na mara nyingi sana kuna kitu cha kuzingatia hapa kwamba lazima uhakikishe ile bidhaa au huduma yako inafanya kazi kweli. Maana yake ukifanya hivi, hata kama una ujuzi, una aina hizi tatu zote za ujuzi, lakini bidhaa yako au huduma yako haifanyi kazi, maana yake mwisho wa siku itakosa soko, watu watakuwa wanaambizana, lakini vile vile watu watakuwa na comment pale kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, hii bidhaa kumbe haifanyi kazi au hii huduma kumbe sio nzuri, haifanyi kazi. Mwisho wa siku mauzo yatakosekana. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba bidhaa au huduma unayoiuza inafanya kazi kweli, ili maanake mtu yeyote ambaye ananunua baada ya kuchukua hatua kwenye matangazo yako, basi Anawaambia wengine maneno mazuri kuhusu bidhaa au huduma yako. Ukifanya hivi na kuhakikishia mambo yataenda vizuri sana. Safari yako ya ujasiriamali mtandaoni itakuwa rahisi sana na utakuwa unafanya mauzo mengi kila siku. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, kuna aina tatu za ujuzi ambazo unatakiwa kumaster au kujifunza au kujua kama kweli wewe ni mjasiriamali wa mtandaoni ambao unataka kuuza kama wazimu. Ya kwanza nimesema ni traffic generation, na unaweza kuchagua aidha utumie matangazo ya Facebook au utumie matangazo ya Instagram au utumie matangazo ya Google au ya YouTube, lakini unaweza kutumia pia combination au kutumia YouTube na Facebook au vyote utakavyokuwa wewe umeamua. Na aina ya pili nimesema ni sales funnel. Sales funnel nimesema ni ule ujuzi ambao utakuwa unatengeneza wewe wa mteja, kwamba unataka mteja wako apitie hatua gani mpaka kuja kufanya naye mauzo, ndio sales funnel. Na nikatoa mfano kwamba kuna hii ya kwanza ambayo kwamba unamtoa mtu kwenye Facebook kwa kupitia matangazo ya Facebook na Instagram, anakuja WhatsApp, either DM au group, lakini baada hapo ndo unamuuzia anakuwa mteja wako. Lakini vile kuna nyingine ambayo unamtoa kwenye Facebook kupitia matangazo yako ya Facebook na Instagram, anakuja kwenye website ambapo pale anaweza kununua bidhaa moja kwa moja kwenye website yako, lakini pia anaweza akajisajili pale ili kuwa mteja wako wa moja kwa moja. Na aina ya mwisho ya ujuzi ambao unahitaji ili uweze kuuza kama wazimu mtandao wa internet, nimesema unaitwa copywriting, uwezo wa kuzalisha jumbe au maneno ya kuuza hata kama wewe haupo. Ndio hii inaitwa copywriting. Na imani umenielewa, na nimemalizia kusema kwamba copyright inatumika sehemu nyingi kama nilivyosema au kama ambavyo unaona hapo, lakini pia cha kuzingatia zaidi ni kuhakikisha kwamba ile bidhaa unayoiuza na kuitangaza kama mjasiriamali mtandaoni inafanya kazi kweli, watu wanapata matokeo, watu wanasolve matatizo yao, lakini vile vile wale watu ambao unaongea nao ni watu ambao unawajua, bidhaa yako inahusika nao au inatatua kweli matatizo ambayo walionayo. Ukifanya hivi na kuhakikishia utakuwa ni mjasiriamali ambaye unajua kwanza unachokifanya kwenye mtandao wa internet, lakini pia utakuwa ni mjasiriamali ambaye watu wakiona matangazo yako yatakuwa tofauti na wengine, kwa sababu unakuwa ni mtaalamu, sio mtu ambaye unaweka tu chochote ambacho kimekuja kichwani mwako. Ni mtu ambaye unaweka vitu ambavyo kweli yani viko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo utavutia watu wengi sana, utakuwa tofauti na wenzako, kwa sababu wengi wanakuwa wanafanya vitu ambavyo hawavielewi au wanafanya vitu ambavyo havivutii na kushawishi watu kununua. Utakuwa ni mtu ambaye ni mtaalamu, utavutia watu wengi sana, utakuza biashara yako kwa haraka sana, utatengeneza mauzo mengi sana na biashara yako itafika mbali sana. Na imani umenielewa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, chukua niliyosema hapa, yafanyie kazi na utaona mabadiliko katika biashara yako. Karibu tena katika YouTube channel hii na endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa kusubscribe na utarajie video zingine ambazo zitafuata baadaye. Asante sana. Kwa jina naitwa Ezekiel Mahewa, mjasiriamali mtandaoni. Asante.